Asifiwe. Basi nipende tena kuchukua nafasi muda huu kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha afya na raha. Nipende tukumbuke tu kidogo kile ambacho tulijifunza jana. Jana tulijifunza chakula bora kwa uzazi wa mwanaume na mwanamke. Tukaona ni jinsi gani tufanye ili tuweze kupata watoto wenye afya njema, lakini pamoja na akili iliyokuwa nzuri, ili aweze kuwa faida kwako pamoja na Mungu pamoja na taifa zima. Tukajifunza vyakula, tukaona ya kwamba kuna matunda, mboga mboga, lakini pia pamoja na nafaka. Vyote hivi tunapaswa tule ili tunapojiandaa kwa ajili ya kupata watoto wazuri. Lakini pia kuna vitu ambavyo tusitumie ili tusiweze kuharibu afya za watoto wetu. Tusitumie vileo kama pombe, tumbaku, sigara, bangi. Vyote hivyo vinaharibu. Kwa hiyo huwezi kupata mtoto mzuri kama utatumia vileo hivyo. Leo tuna mwendelezo, lakini pia tukajifunza habari ya kitambi, tuligusia kidogo. Kwa hiyo leo tunaendelea na somo letu lile la kitambi. Tukasema ili uweze kuondoa kitambi lazima utumie vyakula vitakavyoweza kuyayusha mafuta, lakini pia upunguze ulaji wa mafuta pamoja na vyakula vile vya mafuta. Utumie vyakula ambavyo vina nyuzi-nyuzi, vitakusaidia kuyayusha mafuta na kuondoa kitambi. Lakini tukaona jinsi ya vipimo, upimeje ili ujue ninaondoa kitambi kiasi gani. Tukajifunza vile vipimo. Endelea hapo kujifunza na wewe ujipime, ujue kipi ni chako na kipi ni cha kuondoa. Lakini leo tunaendelea na madhara ya kitambi. Tunaona ya kwamba madhara ya kitambi nayo ni ya kushughulikia ili uweze kukaa sawa, usipate magonjwa. Kuwa na wingi wa tindikali tumboni, hayo ni madhara namba 1. Utakapokuwa na tindikali tumboni, basi hayo ujue ni madhara ya kitambi. Lakini kuna ugonjwa unaitwa bawasiri. Bawasiri unatokea kutokana na mfumo wa chakula kusongwa na takamwili, hasa masalia ya vyakula yasiyomeng'enywa. Masalia yale ya chakula yasiyomeng'enywa tumboni yanaweza yakakusababishia ugonjwa wa bawasiri. Lakini kuna kupungua uzito pamoja na nguvu za kiume. Yaani nguvu za kiume zitapungua kwa sababu mwili umebeba uzito mkubwa. Miguu kuvimba na joint kuuma na kuwaka moto. Hali hii huwapata watu kutokana na uzito uliopitiliza, kuegemea miguu, hivyo husababisha joint kugandamizwa na ute kukauka na magoti, kukauka katika magoti. Uzito unapomkuwa mkubwa wa mwili unakandamiza jointi, na hivyo zinapokandamizwa zinaleta maumivu. Wengi wanalalamika miguu inawaka moto, viungo vinauma, lakini kumbe ni kwa sababu ya uzito mkubwa ambao unagandamiza zile jointi na ule ute unakauka katika magoti. Lakini pia kuna presha pamoja na ugonjwa wa kisukari. Utakapokuwa na kitambi kikubwa au uzito mkubwa, basi magonjwa haya yanaweza kukupata. Hiyo inatokea kwa sababu mishipa imejaa mafuta. Mishipa inapojaa mafuta inashindwa kuruhusu damu kwenda vizuri, hatimaye presha na kisukari kinatokea.
maana hata utendaji wa ile insulin inakuwa ni taabu. Kupoteza nguvu za kiume kwa haraka, unakuwa umechoka na mapema, na kutokana na mafuta yaliyojaa mwilini mtu unachoka. Mwili unachoka maana umebeba taka ni nyingi, mafuta ni mengi, hivyo unapoteza nguvu. Kukosa choo na kupata choo kigumu. Jana nililigusia kiasi fulani hili ya kwamba ili sasa ulainishe hivyo, tulijifunza jana tupate juisi, lishe nzuri, lakini matunda pamoja na chakula cha nafaka kizuri kilichokuwa na mchanganyiko mzuri husaidia kuondoa tatizo hilo. Na yote hayo yalitokana na yule muovu. Mungu kabla hajatuumba alituumbia sheria, lakini sisi tukajiongeza zaidi. Yule muovu akatufanya tuache sheria ya Mungu na kutunga sheria zetu wenyewe na kufuata mitindo mibaya ya ulaji na unywaji. Ndiyo maana tukajiletea magonjwa makubwa. Lakini tungefuata sheria ya Mungu aliyotupatia tokea anatuumba, tusingekumbwa na magonjwa hayo. Lakini dunia sasa imejaa magonjwa mengi, watu wanateseka kwa hayo magonjwa, lakini yote ni kwamba tumeacha sheria ya Mungu. Mitindo yetu ya maisha imetupelekea pabaya. Ila japo tumeyafanya hayo, ndio maana tumejifunza ili tuweze kufanya matengenezo. Utakapoamua kufanya matengenezo pamoja na Mungu, matengenezo yako yaandamane na Mungu. Kuwa na afya njema bila kuwa na Mungu ni kitu bure. Lazima uwe na afya njema, lakini Mungu akawe wa kwanza. Ili tiba hii niliyofundisha iweze kwenda vizuri, lazima Mungu awe wa kwanza. Namshukuru Mungu kwa wale waliokuwa wanafuatilia vizuri, lakini wakaamua pia kufanya matengenezo ya maisha yao, ya mitindo yao ya maisha, na hivyo napata jumbe nyingi ya kwamba wanaendelea vizuri. Basi hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ila ninasisitiza zaidi ya kwamba bila kuwa na Mungu haiwezi kupatikana afya njema, hata tufanye nini, kwa sababu alitupatia sheria, kanuni za kuishi. Tukifuata hizo kwa utaratibu ambao ametupatia, basi tutakuwa salama pamoja na kuwa na afya nzuri. Utaratibu wa Mungu alitupatia pale Eden, akatuambia ya kwamba tutumie miche, mboga mboga, matunda ndiyo chakula chetu. Sisi tunabadilisha, tunajiwekea vyakula vyetu sisi wenyewe ambavyo vinaathiri afya zetu. Lakini tumejifunza magonjwa mengi pamoja na tiba zake kwa kutumia matunda na mboga mboga ambazo Mungu ametupatia. Hiyo mimi napenda kuita menyu ya muumbaji. Utakapozingatia menyu hiyo ya muumbaji, basi magonjwa yatakukimbia, lakini pia mtangulize Mungu. Lakini wapo wanaosema ya kwamba sasa nitafanya nini? Yaani tayari magonjwa yameshakuwa ni mengi, watoto hawaeleweki, magonjwa ya kurithi, yani hajapata majibu ya kwamba afanye nini ili kuondokana na hayo magonjwa na mateso ya watoto. Maana jana tukajifunza ya kwamba ili tupate watoto waliotulia kiakili lazima tule vizuri. Lakini tayari sasa mtoto kashazaliwa hivyo, akili haziendi vizuri, shuleni anapata shida. Usimpige mtoto huyo wala kumpa adhabu. Bado Mungu anampenda na bado amemwandalia utaratibu mzuri ambao ukiufuata wewe mzazi, basi mtoto huyo atakuwa salama, atakuwa ni mtoto mwenye akili nzuri itakayokuwa ni faida. Fuatilia hichi ninachokisema na Mungu hatakuacha hivi hivi. Kama umeathirika na sigara, pombe, magonjwa ya kurithi, usiogope.
Mungu ni mwema na mwenye rehema. Tunakaposoma lile fungu linalotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, unasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yenu uzima na mauti, laana na baraka. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kilichobaki ni kufanya maamuzi ya kumchagua Mungu, ili hata yale unayosema ni magumu umearisi kutoka kwa ukoo, basi Mungu hajashindwa, yeye atayaondoa. Maana utakapochagua kushika amri na sheria zake, yote kwake yanawezekana. Fanya maamuzi, mpende Mungu, shika amri zake, magonjwa na shida zote zitaisha. Bwana awabariki. Mahali mlipo, napenda niwakaribishe tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo. Tumejifunza somo kwa muda mfupi, tunakusihi ya kwamba tusaidie, tupatie hekima na maarifa ya mbinguni, tufanye matengenezo pamoja na wewe, ukatutangulie katika maisha yetu, ili tuwe na afya njema, tuweze kukutumikia. Tumeomba na kuliamini jina lako. Amina.
Siku ya shangwe na siku ya furaha, siku ni pumzikayo moyoni, takatifu ilotakaswa na Mungu. Njoo Sabato, siku yenye baraka. Katika siku sita Mungu Baba alihitimisha yote yote mema. Siku ya saba akapumzika, kazi zake zote alizofanya. Akatoa amri ya kwamba iwe Sabato kwa wote wampendao. Pumzika siku ya Sabato kama wampenda Mungu aliye.
Haleluya. Na Bwana asifiwe. Haleluya. Na asante kwa kipindi ambacho kimekwisha kupita, kipindi cha afya. Mungu na akubariki ambaye umeendelea kusimamia kipindi hichi cha afya. Awali ya yote nipende kuwakaribisha tena tusimame kwa ajili ya ombi, kwa ajili ya kukaribisha kipindi kingine. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa kipindi ambacho kimekwisha kupita, kipindi cha afya. Sasa ruhusu tena muda huu tukaangalie ndoa zetu na yote ambayo kwa kweli tutajifunza siku ya leo yakaguse maisha yetu, hatimaye ukatuandae tena na ukaandae ndoa kwa ajili ya uzima wa milele. Amba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.